Na mtazamaji, tukirejelea maswala ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, ni kuwa marais 9 barani Afrika akiwemo rais wa Kenya Uhuru Kenyatta jana walijiunga na Watanzania katika jiji kuu la Dodoma kwenye matanga ya hayati Rais John Pombe Magufuli. Marais hao pamoja na wawakilishi wengine wa serikali za bara Afrika walimtaja Rais Magufuli kuwa kiongozi wa kupigwa mfano kwenye maswala ya uongozi. Anavyoarifu mwenzangu Rajabu Hassan kutoka Tanzania.
Mitaa yote ya Dodoma, jiji kuu la Tanzania, imegubikwa na wimbi zito la simanzi isiyo na kifani. Jeneza la kiongozi anayeacha alama, anayetajwa kuwa na moyo wa uzalendo, linapopita mbele ya maelfu ya waombolezaji wasioweza kuzuia hisia zao za majonzi kutokana na ukweli kwamba Daktari John Pombe Magufuli amemaliza safari yake ya uhai akiwa na umri wa miaka 61. Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, marais 9 wa nchi za Afrika na wawakilishi wa mataifa mengine ulimwenguni walijumuika katika maombolezo. Miongoni mwao ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Anakubali kuwa Daktari Magufuli alikuwa na anasalia kuwa kiongozi wa kupigiwa mfano.
Kwa muda wa miaka michache ameonyesha ya kwamba sisi kama Waafrika tuko na uwezo wa kujitoa katika dependence ya watu na nchi za nje, na tuko na uwezo kama Waafrika kusimamia uchumi wetu na kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wametendewa haki.
Marais wengine wa Afrika waliohudhuria hapa, baadhi yao ni kutoka Msumbiji, Afrika Kusini, Komoro, Botswana, Malawi, Zimbabwe na DR Congo. Huku Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji akionyesha dhahiri kumpoteza rafiki aliyemwamini.
Je, tunawezaje kumwaga mtu walioongoza SADC kwa kujitolea na aliyekuwa na tamaa ya kuiona kanda yetu ya kusini ikiwa uhuru kutoka kwa utegemezi wa kiuchumi?
Rais Samia Suluhu Hassan anaongoza wananchi na viongozi wa mataifa mbalimbali kuuaga mwili wa kiongozi huyu.
Ni kweli kwamba binadamu wote lazima siku moja turudi kwa Muumba wetu, lakini kifo hiki hatukukitarajia wala kukiwaza kwa wakati huu tulionao. Tupo katika bumbuwazi, tupo katika majonzi na simanzi tele. Ni vigumu sana kukabiliana na ukweli kuwa Rais Magufuli leo hatunaye tena.
Daktari John Pombe Magufuli amefariki katikati ya kipindi ambacho taifa linashuhudia mageuzi katika uchumi na sera. Ushuhuda ni mradi huu wa barabara za juu na miradi mingine mikubwa ya kufua umeme na uvunaji wa rasilimali za madini wenye tija. Rajab Hassan, KTN News, Tanzania.
Na mtazamaji, basi viongozi hao pamoja na wananchi walikuwa wamekusanyika siku ya jana kule Dodoma ambapo walikuwa wanamwaga rais ama alikuwa Rais John Pombe Magufuli. Na siku leo kama alivyotaja ni kuwa mwili wake